Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ma sharaa min ad-dini wa hada ila sirati almustaqim. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwatul a'izza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, kwa Waislamu hasa, lakini hata na waliokuwa si Waislamu, karibuni sana katika darsa zetu hizi ambazo zinapatikana kwa kupitia channel ya Annur Islamic Center kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali ya dini. Na leo tupo katika somo letu la fikhi. Kwa hivyo tutaiangalia dini kwa kupitia somo la fikhi na masuala kadhaa ambayo yanahusiana na fikhi katika dini tutayaona kwa ajili ya kupata wepesi kwa wanafunzi, kupata wepesi wa kufahamu na kuweza kuyafuatilia masomo yao, na kwa watu wengine waweze kupata maarifa zaidi kwa kile walichokuwa nacho, waongeze maarifa ili kuweza nao kupata wepesi katika utekelezaji wa ibada zao. Na kitabu tutakachotumia hasa ni kitabu ambacho kinajulikana katika ulimwengu wa fikhi. Kitabu chenyewe kinaitwa Al Yaaqutu Nnafisu, Al Yaaqutu An-Nafisu fi madhhabi Ibni Idris, fi madhhabi Ibni Idris Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Hiki ndiyo kitabu ambacho tutakuwa tunakitumia pamoja na kuokota okota ama kugusia gusia kutoka katika sehemu nyingine, kuunganisha au kuongeza nyama ya kile kitakachozungumzwa kwa kupitia kitabu hichi ambacho mtunzi wake ni Al-Imamu Al-Allama Al-Sharif, na Al-Imamu Al-Allama Al-Sharifu Ahmad bin Umar Al-Shatiri, Sharifu Ahmad bin Umar Al-Shatiri rahimahullahu ta'ala ndiye mtunzi wa kitabu hiki. Kwa hivyo hichi Al-Yaqutu Nafis ni kitabu cha fikihi ambacho kinakwenda kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafi'i. Kitabu hichi kimeeleza masuala ya fikihi na kipo katika mfumo wa maswali na majibu. Kipo katika mfumo wa maswali na majibu. Na kwa nini tukaangalia fikihi? Kwa nini tukaangalia fikihi? Katika utangulizi wetu, hiki ni kipindi cha utangulizi. Tunaambiwa asiye kujua hakuthamini. Asiye kujua hakuthamini. Kwa hivyo mfumo wa masomo ya dini na lugha ya Kiarabu, kwanza kinachoanza ni katika utangulizi ni taarufu. Taarufu ni kuweza kujua na kulitambua lile somo husika. Kabla hujaanza kulisoma, kwanza ulijue somo lile likoje. Kwa hivyo kabla ya kuanza somo letu la fikihi, tutaangalia sehemu katika utangulizi ili tuweze kujua nini tunachoendelea nacho. Baada ya bismillahir rahmanir rahim, tunaambiwa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin. Hii ni aya, lakini pia aya nyingine inatueleza kwamba man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Kwa hivyo hapa tukiangalia limetajwa neno fikhi katika Qur'ani. Kwa hivyo somo la fikhi ni somo ambalo limetokana na Qur'ani. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin.
Na ikaja man yuridillahu bi khairan yufaqihuhu fi din, na zipo na aya nyingine ambazo zimetaja somo la fiqhi. Falaula nafara min kulli firqat, lau kungekuwepo na kila kundi likaondoka kila kundi, minhum, miongoni mwa hao ummati wako, taifa, kundi, liyatafaqahu fi dini, ili wakaweze kujifunza katika dini. Kwa maana hii tunasema kwamba fiqhi ni dini au dini ni fiqhi. Dini ni fiqhi, na maana kama huna fiqhi basi nawe huna dini. Liyatafaqahu fi dini, ili wakajifunze katika dini. Na maana ili uijue dini usome fiqhi. Man yuridillahu bihi khairan, mtu ambaye Allah atamtakia kheri, yufaqihu fi dini, humfahamisha katika dini. Kwa hivyo kama wewe umetakiwa uwe ni mtu wa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia wepesi uweze kuifahamu dini kwa kupitia fiqhi. Kwa hivyo fiqhi tutakuja kuinyambua hapo baadaye zaidi, lakini huu ni utangulizi, na utangulizi huu Sheikh aliyotunga kitabu baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaeleza kwa nini yeye akaandika kitabu hiki kwa kusema amma ba'du, ama baada ya hayo yaliyotangulia. Faqad ashara alayya ma la manduhata li fi mukhalafatihi la muzhilan illa ila muwafaqatihi. Kauli hii ya Sheikh ina maana kwamba alishauriwa na watu ambao hawezi kuwakatalia, hawezi kuwapinga, hawana kawaida ya kukataliana isipokuwa ni kukubaliana nao. Kwa hivyo alichotakiwa an aktuba risalatan fi madhhabi al-Imam Shafi'i, yani kuandika kitabu, alitakiwa aandike kitabu ambacho kitabu hicho kitakuwa katika madhehebu ya Imamu Shafi'i. Ndio maana yeye akaandika kitabu hiki pamoja na sababu nyingine zilizoendelea. Lakini naye asema mimi nikaandika, na kurasa hizi chache nilizoandika nikazipa jina kwa kuita Al-Yaqutun An-Nafis fi madhhabi Ibn Idris. Sasa kwa nini akaandika anachokitegemea katika kuandika kwake? Wal ma'mul, amali yake, mategemeo yake, minal mutalliina, kwa wale watakaokisoma hichi kitabu, aridha, ipatikane radhi, mtu asome kwa uradhi wake, tupate radhi za Allah. Vile vile msomaji asome kwa kuridhika, na vile vile radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipatikane kwa kupitia kitabu hichi. Pia wal ighla'u amma laysa mutaayyinun al khata, kufungwe, kugubikwe, yani yasionekane mambo ambayo ni makosa ndani yake. Pia kusiwepo na makosa katika swala zima la dini. Mtu anapotekeleza maamrisho ya dini asiyafanye kwa njia ya makosa. Kwa maana unapokisoma kitabu hichi, fiqhi yako kwa kupitia kitabu hichi, basi wewe katika utekelezaji wa ibada zako utakuwa unaepukana na makosa. Na kwa maana hii, kama hujakisoma kitabu hichi au fiqhi, wewe katika utekelezaji wa ibada zako utakuwa unafanya makosa. Wa min almaula alithabatu walqabul, lakini pia akawa anategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala apate thawabu na akubaliwe. Mpaka hapa inshallah tufike, Allah tupe taufiki. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman warzuqna fahman. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar wa min ghadab al-jabbar wa min sharri al-ashrar wa min sharri al-kuffar bi rahmatika ya azizu ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.